Hujambo mwanafunzi, sikiliza hadithi ifuatayo ikisimuliwa.
Hapo zamani za kale, katika pwani ya Kenya, aliishi mwanamke jasiri mno kutoka jamii ya Wagiriama. Mwanamke huyo aliitwa Mekatilili wa Menza. Kwa muktadha wa kihistoria, Mekatilili alizaliwa mwishoni mwa karne ya 19 katika kijiji cha Mutsara Watatu karibu na Malindi. Baba yake alikuwa mchongaji maarufu wa vinyago na mama yake alipenda kuwasimulia watoto hadithi za mashujaa wa jadi. Hivyo, tangu utotoni, Mekatilili alipandikizwa moyo wa ushujaa na mapenzi kwa utamaduni wa Wagiriama. Alipokuwa, Mekatilili alikataa kwa nguvu zote kushuhudia jamii yake ikipoteza uhuru wake kwa wakoloni. Inasemekana kwamba alishuhudia kaka yake akichukuliwa na wakoloni kama askari wa kulazimishwa, jambo lililomuumiza moyo sana. Tukio hilo lilimchoma kama moto na tangu hapo akaapa kulipiza kisasi kwa niaba ya Wagiriama wote. Mekatilili alijulikana kwa uwezo wake wa kuzungumza kwa ufasaha na kutumia lugha yenye ushawishi. Alipotangaza mkutano wa hadhara katika kijiji cha Chakama, watu walijitokeza kwa maelfu. Aidha, alijulikana kutumia ngoma ya kifudu. Hii ilikuwa ngoma ya kitamaduni ya Wagiriama ya wanawake pekee aliyoitumia kuhamasisha wanawake na wanaume kushikamana na kukataa amri za mkoloni. Alitembea kijiji hadi kijiji akiwahutubia watu na kuwahamasisha. Alikemea vikali mfumo wa kodi, ulanguzi wa watu na wito wa vijana kujiunga na jeshi la wakoloni. Inasemekana kwamba hata alikemea afisa mkuu wa kikoloni hadharani bila woga, jambo ambalo halikuwahi kufanyika na mwanamke yeyote kabla yake. Kwa sababu ya ushawishi wake mkubwa, Mekatilili alikamatwa na kufungwa katika eneo la Kisii, mamia ya kilomita kutoka nyumbani kwake. Lakini usiku mmoja, ndoto yake ya kale ilimjia na akapewa ufunuo wa kutoroka. Kwa msaada wa wenyeji wa Kisii waliompenda, alitoroka na kutembea kwa miguu kurudi Giriama. Alipofika nyumbani, alirejea katika harakati za ukombozi. Mkoloni alipomkamata tena, alihamishwa hadi Mumias, lakini kama awali alitoroka tena na kurejea nyumbani. Mara hii watu walimwona kuwa si mwanamke wa kawaida bali mjumbe wa mizimu aliyeletwa kuokoa jamii ya Giriama na akapewa heshima na taadhima. Mekatilili wa Menza alifariki dunia miaka kadhaa baada ya mapambano hayo, lakini jina lake lilibaki katika kumbukumbu za jamii. Hadithi za kishujaa kumhusu husimuliwa mitaani na vijijini. Watoto wa kike huambiwa wajifunze kuwa na ujasiri kama Mekatilili. Wasanii huimba mashairi na kuigiza tamthilia kuhusu mapambano yake.
Wanahistoria wa leo wanamtambua kama mmoja wa wanawake wa kwanza kupigania haki za watu wa Afrika Mashariki dhidi ya ukoloni. Shule, barabara na mashirika mbalimbali yamepewa jina lake ili kumuenzi.
Asanti kwa kusikiliza. Mwalimu wako atakuelekeza zaidi.